Almuallifu hafidhahu Allah ta'ala aliposema amma atharu sunna, ama athari za sunna ala ashabiha, juu ya watu wake, fahiya kathiratun minha, basi hizo ni nyingi mno. Katika hizo annajatu min adh-dhalal, ni mtu kupata uokovu kutokana na upotevu. Kwa hiyo ni athari ya kwanza ya sunna, athari ya kwanza ya as-sunna, an-najatu min adh-dhalalati wal-ahwa'i wat-tafarruqi wal-hiyarati wat-tanaqudhi. Hiyo ndio ya kwanza, mtu kupata uokovu kutokana na upotevu na kufuata matamanio na kufarikiana na kubaki njia panda na kujigonga gonga. Dalili ya haya masala ni hadithi ya Al-Irbad bin Sariya radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye amepokea Imam Abu Dawud wa Tirmidhi. Mtume alayhi salatu wassalam asema, fa innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika yule atakayeishi muda mrefu katika nyinyi ataona tofauti nyingi katika dini. Fa alaykum bisunnati, tofauti nyingi, ikhtilafan kathira, hiyo ndo homa hiyo. Pakitokea ikhtilafun kathir, panazaliwa nini? Hiyo ikhtilafun kathir imetokana nini? Kufuata matamanio. Sawa, mtu akifuata matamanio anafarikiana wenzake, akifarikiana pakitokea iftiraq, panatokea nini? Alhiyaratu, wengine wabaki njia panda. Sawa, wengine wanapata nini? Atanaqudhu, kujigonga gonga. Sawa. Fa alaikum bisunnati, dawa ni ipi? Mtume anasema ni juu nyinyi kushikamana sunna zangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa, baadi, baada yangu mimi kufa. Tamassaku biha wa'adhu 'alayha bin nawajid, ishikeni hiyo sunna kwa magego yenu, shikamaneni nayo na ingateni hiyo sunna na njia ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa magego yenu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umuri, na ole wenu na mambo yenye kuzushwa, kwani haya na kufarakisheni nyinyi. Fa inna kulla bid'a dalala. Wadah. Kwa hiyo hii ni athari ya kwanza ya sunna, kwamba sisi tukishikamana sunna basi itaondoka adh-dhalalu wal ahwa wat-tafarruq wal hiyaratu wat-tanaqud na wengineyo katika maradhi mabaya. Kama qala Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, man faraqa ad-dalila dhalla 'an as-sabil, dhalla as-sabil, mwenye kuachana na dalili amepotea njia. Wala dalila, wala hakuna dalili illa bima jaa bihi an-nabi sallama, isipokuwa yale ambayo amekuja nayo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, min Qur'an na Sunna. Ukiachana na dalili dhalalta, amepotea njia ilikuwa ya sawa sawa. Wazi. Hiyo ni athari ya kwanza. Wa min athari ittiba'i sunnah, na miongoni mwa athari za kufuata sunna, husulu nuri fil qalbi, ni kutokea kwa mwanga katika moyo wako. Wewe ukishikamana sunna, Allah atamulika mwanga katika moyo wako, atamulika mwanga ambao utakusaidia wewe kujua haki na batil, kujua bid'a na sunna, kujua shirki na tauhid, kujua kila kheri na kujua kila shari. Kheri ukaikupia na shari ukaifanyaje? Ukaikimbia. Mwanga huu anakuweka Allah katika moyo wako kwa sababu ya kushikamana sunna. Usulu nuri fil qalbi, kutokea kwa mwanga katika nini? Moyo, kama alivyosema Allah katika suratul An'am aya nambari 122, hawa man kana maitan fa ahyaynahu, je, yule ambaye alikuwa mfu kisha sisi tukamhuisha, waja'alna lahu nuran, na Tukamfanyia sisi mwanga katika moyo wake, yamshi bihi fi nnas, mwanga ambao anatembea nao kwa watu. Yamshi bihi fi nnas, mwanga ambao anatembea nao kwa watu. Je, yule ambaye alikuwa mfu kisha sisi tukamhuisha, waja'alna lahu nuran, na tukamfanyia au tukamjalia tukamfanyia yeye nuru na mwanga, yamshi bihi fi nnas, ikawa anakwenda nao mbele za watu. Ikawa anakwenda nao mbele za watu. Imam Sa'di rahimahullah ta'ala anasema fa ahyainahu, tukamhuisha, ay kana dhallan fahadaina, alikuwa amepotea njia tukamhuisha. Hiyo ndio maana yake. Kana mayitan bilkufri, alikuwa ni mfu kwa sababu ya ukafiri. Fa ahyainahu biliman, tukamhuisha kwa imani. Waja'alna lahu nura, tukamfanyia yeye nuru, yastadhi'u bihi, nuru ambayo inamulika njia yake, yamshi bihi fi nnas, kawa anapita kwa nuru hiyo mbele za watu, kuonesha kwamba mwenye kufuata sunna Allah tabaraka wa taala atampa nuru katika moyo wake. Sawa. Na hiyo ndio maana ya maneno aliyosema al-Imam Ahmad ibn Ata rahimahullah, man alzama nafsahu adab as-sunnati, mwenye kuilazimisha nafsi yake adabu za sunna, adabu za sunna, yani akashikamana zile adabu ambazo zimefundishwa na nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akilala anashikamana sunna, akiamka anashikamana sunna, akiingia chooni anashikamana sunna, akitoka anashikamana sunna, akiingia msikitini sunna, akinywa sunna, akila sunna, akimaliza kula kunywa sunna, akifanya jimai sunna. Kila anachokifanya yatamassaku bisunna, biadabi sunna, anashikamana zile adabu za sunna, qaulan wa amalan, katika kauli yake na vitendo vyake. Mtu huyu Imam Ahmad bin Ata anasema ghammara Allahu qalbahu binuri al-ma'rifa, Allah tabaraka wa taala ataujaza moyo wake nuru ya nini? Ya utambuzi, maarifa na ilmu ya sawasawa. Umeelewa? Kwa hiyo ilmu tunaiacha hapo sisi. Kwa hiyo mtu anatakiwa asome sunna kwenye kila nyanja ya maisha yake anayopitia. Huko msikitini unatakiwa uzijue sunna za msikitini, adabu alizofundisha Mtume alayhi wassalam wapo msikitini, uzifanyie kazi. Ukiingia msikitini unasemaje? Kutoka msikitini unasemaje? Ukibaki ndani ya msikiti yapi watakikana kushikamana nayo? Kienda chooni unasemaje? Kutoka chooni unasemaje? Kufanya jimai unasema maneno gani? Ukimaliza jimai unafanya maneno, unafanya nini? Na mfano wa haya. Kwa hiyo mwenye kulazimiana haya, ghammara Allahu qalbahu binuri alma'rifa, Allah atamjaza mtu huyu katika moyo wake mwanga wa maarifa. Na hii haya ndio maneno ambayo ameyazungumza pia al-Imam Ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala, anasema man tahawana bil adabi, man tahawana bil adab, yule atakayezembea kusoma adabu ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tahawana bil adab, mwenye kuzembea adabu, ikawa hana ihtimam na adabu alizofundisha au zilizofundishwa na Uislamu.
Uqiba bihirmani alfaraid, basi ataadhibiwa mtu huyo kwa kunyimwa kuzitambua faraid, kuzitekeleza faraid. Waman tahawana bilfaraid, na atakayezembea kutekeleza mambo ya faradh, uqiba bihirmani sunan, atanyimwa yeye, ataadhibiwa kwa kunyimwa kutekeleza mambo ya sunna. Waman uqiba bihirmani waman tahawana bisunan, na mwenye kuzembea mambo ya sunna ikawa hayapatilizi, uqiba bihirmani almarifa, ataadhibiwa yeye kwa kunyimwa nini? Maarifa. Umeelewa? Tayib, hiyo ni adabu, hiyo ni athari ya ngapi? Ya pili.